Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna IAN MAINA.
He was conspicuous as he went about capturing every moment. From police officers to fellow protesters, Maina made sure all who turned up got a space in his phone. Even when he joined fellow protesters to play football along the empty streets, his phone never left his hand. It is the same phone that captured the moment when a police officer cut short the 25-year-old content creator's participation in the protests.
I've been shot.
IAN MAINA ni boys fulani alikuwa pale June 25th protests na alikuwa ana protest peacefully, lakini yeye juu kitu alikuwa nayo, weapon alikuwa nayo ni simu akijirekodi hivi na bendera ya Kenya, naona ameshikilia kwa mkono, ingine amefunga kwa shingo. So the guy alipigwa two bullets mti yangu, but luckily the guy is alive na alirecord hadi akipigwa risasi, yani alirecord every event from the time aliingia maandamano, kila kitu hadi time alipigwa risasi alirecord akisema nimepigwa risasi nini nini, unapata. So I just pray for IAN MAINA. Naona ako pale hosi anaendelea kutibiwa nini nini, but alisema hadi venye walipelekwa hosi delay ilikuwa like walishughulikiwa after long mti yangu, but tunashukuru Mungu ako alive. Unaona, let us pray for our hero, tumsupport. Unaona, ukienda tu pale mtandao usearch tu IAN MAINA, niko sure utapata nini details zake, penye yako nini nini nini. Let us pray for our hero. He was part of the protesters fighting for justice of those who were killed, but unluckily two bullets zilimpata. Na hii bullets zilimpata design fulani, alikuwa amekaa, then Land Cruisers zinapita hivi, so hadi nashangaa mtu mwenye alimpiga hizo two bullets ni kama alikuwa amemtarget tu kummurder, ni kama alikuwa amemuona sana. Unaona, juu sijui rada gani. Yeye kijana alikuwa amevaa tu white, then pia alikuwa everywhere, so ni kama kuna nini cop alikuwa tu amemtarget tu, juu ndo upigwe two bullets ni crazy, like upigwe ya kwanza tena upigwe huyo ni mtu ametarget kukumurder. Unaona, so let us end police brutality.